Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Rio. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili ya video nyingine tena ya kujifunza somo la Kiingereza. Na katika video yetu ya leo tunaenda kuzungumzia topic ambayo inaitwa to have au kitenzi ambacho kinaitwa to have kama kumiliki au kuwa nacho. Hichi kitenzi nitakielezea kwa namna ya kuuliza maswali na kujibu maswali kwa Kiingereza. To have maana yake ni kuwa nacho. Kwa mfano labda una kitu, una mtu, yani ndugu, mtu anaweza kuuliza una mtu, una baba au una mama, una shangazi, una mjomba na kadhalika. Na kujibu ndio na kujibu hapana katika hayo maswali. Kwa hivyo bila kupoteza muda wowote, tuweze kuanza moja kwa moja. Ila kabla ya hapo, nakuomba usubscribe kwenye hii channel kwa sababu vipindi vijavyo vinafurahisha zaidi na vinafundisha zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Kwa hivyo, twende tukaanze moja kwa moja na somo letu la leo. Kama nilivyosema, to have maana yake ni kuwa nacho, kama ni inaweza kaa ni kitu au mtu au ndugu, kuwa nacho, to have. Kwa mfano ninaweza nikasema, nianze kwanza na maswali. Kwa mfano mtu anakuuliza, je, wewe una kaka? Utaulizaje kwa Kiingereza? Utasema, do you have a brother? Do you have a brother? Maana yake ni wewe una kaka? Wewe una kaka? Tuendelee swali lingine. Anaweza akakuuliza, do you have a sister? Do you have a sister? Je, wewe una dada? Je, wewe una dada? Kwa Kiswahili ndo hivyo. Swali lingine anaweza akakuuliza, do you have an auntie? Do you have an auntie? Maana yake ni kwamba, je, wewe una shangazi? Je, wewe una shangazi? Kwa hivyo tumeweza kuona jinsi tunavyouliza maswali kwa kutumia hili neno to have. Manake katika kuuliza swali lazima uweke neno do. Katika mwanzo wa sentensi utaweka neno do. Kwa kama una, alafu pronoun itakayofuata ni you. Kwa ndio maana pale tumeanza do you have? Do you have? Kwa hivyo mtu anaweza akakuuliza, do you have a brother? Do you have a sister? Do you have a mother? Do you have a father? Na kadhalika. Hiyo ni kwa upande wa watu. Mtu anaweza kukuuliza pia kitu kingine, mfano vitu sasa. Kwa mfano, do you have a house? Do you have a house? Maana yake, je, wewe una nyumba? Wewe una nyumba? Okay, anaweza akakuuliza labda kitu kingine, do you have a car? Do you have a car? Je, wewe una gari? Je, wewe una gari? Okay, swali lingine anaweza akakuuliza, do you have money? Do you have money? Je, wewe una pesa? Je, wewe una pesa? Okay, tuweze kuona tena kitu kingine mtu anaweza akakuuliza, labda anaweza akakuuliza, do you have a husband? Tunarudi kwenye upande wa watu tena. Do you have a husband? Je, wewe una mume? Je, wewe una mume? Okay, maswali yapo mengi, unaweza ukaongezea pia na mifano yako. Hivyo ndo namna ya kuuliza maswali kwa kutumia kitenzi to have. Okay, sasa jinsi gani ya kujibu haya maswali? Tukianza kwenye maswali yetu ambayo tumekuwa tunauliza kwenye upande wa watu, tunaweza kusema swali letu la kwanza labda lilikuwa ni do you have a sister? Utamjibu vipi kama mtu akikuuliza swali kama hilo? Utajibu yes, I have a sister. Endapo kweli una dada. Kama una dada utasema I have a sister. Utaanza na yes, I have a sister. Labda swali uliulizwa, do you have a brother? Do you have a brother? Utajibu kama unaye, yes, I have a brother. I have a brother. Okay, kama alikuuliza do you have an auntie? Kama unaye utasema yes, I have an auntie. Yes, I have an auntie. Kwa hiyo katika maswali yetu jinsi ya kujibu utaanza na neno yes, I have dash dash.
Kutegemea na kitu ambacho alikuuliza. Kwa mfano, kwenye upande wa vitu unaweza ukasema alikuuliza labda, do you have a house? Do you have a house? Unasema kama unayo nyumba utasema yes, I have a house. Kama huna nyumba utasemaje? No, I do not have a house. Kwa hivyo tumeona kama ni kinyume ama, I mean, kama hauna kile kitu ambacho umeulizwa kwenye sentensi yetu tutaanza na no, alafu tutaanza tena na I do not. Tumeona neno do imeongezeka na not, kwa do not. I do not, umekanusha. I do not have a house. I do not have a house. Okay, swali lingine, do you have a car? Huna gari, utasema no, I do not have a car. I do not have a car. Okay, alikuuliza labda una mume, do you have a husband? Labda hauna mume, utasema no, no, I do not have a husband. I do not have a husband. Labda alikuuliza do you have an auntie? Utasema hauna. No, I do not have an auntie. I do not have an auntie. Kwa hivyo tumeshaona jinsi ya kuuliza maswali na jinsi ya kujibu kama ni ndio na hapana. Kwa hivyo kwenye ndio utasema yes, I have dash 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 dash. Kwenye hapana utasema no, utasema I do not. I do not have dash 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 dash. Tegemea na kila kitu ambacho umeulizwa. Okay, kwa hiyo vitu vya kuangalia hapa ni noun gani imeamini, pronoun gani imetumika. Kama ni I, kama ni she, kama ni we, kama ni you. Kwa hiyo hapa mimi nimeelezea zaidi kwenye pronoun ambayo ni I. Okay? Kwa hiyo katika vipindi vijavyo nitaongelea namna ya kuuliza maswali kwa kutumia hii to have kwa pronouns nyingine kama she, he, it, you, we na kadhalika. Basi asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa na umetamani kuendelea kujifunza na mimi, basi usisahau kulike, comment na kusubscribe. Asanteni sana na tukutane katika video ijayo. Kwaherini.